Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji ambaye unatufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Othman Michael Online TV na mitandao yote kwa pamoja, tuko hapa Mwananyamala nyuma ya hospitali hii ya rufaa hii ya mkoa wa Mwananyamala hapa. Tuko na Sheikh Othman Michael karibu kabisa na kuingia msikitini katika Ijumaa hii, na leo khatibu ni yeye na atazungumzia vita ya Irani na Marekani. Sheikh Othman, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Hutuba leo ina kichwa cha habari vita ya Marekani na Irani. Labda nini umekusudia hasa kulizungumza katika mimbari siku ya leo?
Kuonesha kwanza jamii ubaya wa vita na athari tunazozipata, lakini ni ishara za kiyama, mataifa makubwa kupigana. Lakini pia kuna kiumbe wa hatari ambaye Masiha Dajjal hushukiwa na baadhi ya laali kwamba yuko pande hizo, na ujaji wake ni kuchokozwa kiumbe huyu. Kwa hiyo tumeona tuyadadavue, tuyatafakari, alafu tuombe dua na watu wachukie, waone vita si jambo zuri wala si jambo la kushabikia. Lakini pia ni kawaida, miongoni mwa miko ya hutuba za Ijumaa ni kuzungumzia matukio ambayo yametokea. Kwa hiyo pia katika busara za usemaji ni kuzungumzia hali inayoendelea duniani, kwa sababu si kwamba hatuoni, ipo haja na sisi tuzungumzie na tuone Uislamu unatutaka nini.
Labda kuelekea watu ambao wanajiandaa sasa kuisikiliza hotuba hii kutokea hapa Masjidi Taqwa Mwananyamala, nini wakitegemea katika hotuba yako?
Wategemee kuzidi kujielekeza kwa Mwenyezi Mungu tadharruan, na wazidishe hofu kwa haya yanayoendelea kwamba laalla ikawa ni sababu ya kiyama.
Huku ndo tunaenda. Naam.
Ni kweli, kwa sababu muda umesonga.
Ndio. Ndio.
Watarajie kuvuna ile ambayo Mwenyezi Mungu atatuwafikisha, na tuone Uislamu unasemaje kuhusiana na matukio haya.
Tayeb.
Watarajie kukumbushika, kupata ilmu na kuchukua mazingatio kwamba baada ya hili tunaishi vipi kwa tiketi ya Islami na al-adhima, kwa mfumo wetu wa Kiislamu. Watarajie hayo inshallah. Naam,
Na muda ndo huu ambao sasa sisi tunaingia msikitini shekhe, tukiwa tumeongozana hivi na waumini tayari wako standby wanakusubiria wewe. Labda kauli yako sasa kwa waumini, nini sasa wakitarajia kutoka kwako?
watarajie kuvuna mawaidha na ukumbusho, watarajie hilo.
Ndio.
Naam.
Shukrani sana. Ni khatibu wa hutuba ya leo Sheikh Othman Michael atakayoizungumza katika msikiti huu hapa Mwananyamala, Masjidi Taqwa Mwananyamala. Mimi ni Alhabib Sheikh Mungia, Babyface, sura ya kitoto.